Ratibu uko vipi ukitaka kuonana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu?
Hasa hapo mpaka uongee na watu wa usalama.
Salama, hujui kuna mtu kanielekeza, nimefika pale na kila mtu nayeongea naye, kila mtu kona biashara zake, anielewi.
Hakuelewi.
Yaani nimeenda hadi pale usalama kote mle hadi sokoni huku soko jipya hili, lakini hakuna anayeelewa kila ninayemuuliza.
Soko jipya vipi wewe, mbona sikuelewi?
Si usalama Magomeni pale
Eh. Kumbe wewe unajitoa akili wewe.
au usalama ya Chang'ombe kule?
Watu wa usalama wale wanaomlinda.
We mpuzi kumbe, wewe ushakuona wale wanaongea? Huyo mama tupo aongee ile.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Jiue, utakubali?
Milioni?
10, alafu unatakiwa ujiue.
Ah, we huu ni huo milioni 10.
Eh.
Labda 50.
Sasa haya ukichukua hiyo 50 ushajiua tayari, sasa ndo unatumia vipi?
Ah, sasa kwenye matumizi usinipangie. Bwana mdogo, hapo najua mwenyewe sasa.
Sasa si unakuwa ushakufa?
Eh?
Si unakuwa ushakufa?
Kwani ukifa ukizikwa ndo yani vipi? Mimi sijui sielewagi hapo.
Ukifa ndio imetoka tena hiyo.
Yaani haupo tena kwenye maisha au?
Eh.
Sasa watu wanavyosema ukifa unaenda kuzaliwa huko Ulaya, wapuuzi.
Unaongopewa.
Ah, basi ba mimi jaba nimepata mtaji wa kuanzia maisha huko nikizaliwa Ulaya. Kinyonga biashara ya kipuzi.
Kwa nini?
Kuna Wachina wamekuja wanataka vinyonga wekundu.
Eh.
Nimemtoa nyumbani mwekundu.
Aha.
Kuona Wachina wameshika dola.
Eh.
Kabadilika kawa na rangi ya dola ile.
Eh.
Tumekesha tumemsubiri awe mwekundu wapi?
Kwa hiyo
Mpuzi namchinja namla mimi.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
hebu acha majina ya ajabu, sema.
Halo, 2023 tegemea mabadiliko makubwa sana kutoka kwangu.
Wewe kila mwaka unavyoanza unasema mabadiliko, hamna mabadiliko yoyote.
2023 siwezi kuishi maisha niloishi 2022.
Eh, haya unaishi maisha gani au mabadiliko gani?
Yaani ile stani naomba 50,000, sio 20,000. Futa. Sasa hivi yani kitu hicho simu yangu hiyo utopata.
Labda sio mkudewe, mkudewe uishi matatizo eh.
23 kama ukiona simu yangu nimekupigia.
Eh.
Alo, sio 50,000.
Aha.
Milioni 2.
Sasa ndo umekuwa nini?
Majukumu si yanazidi sasa.
Dodoma. Dodoma.
Mjomba,
Yes. Welcome. Where are you?
umri wa baba yake Mwanaidi ni miaka 3 ya umri wa mtoto wake.
Mhm.
Miaka 6 nyuma Mwanaidi alikuwa na miaka 19.
Sawa.
Miaka 4 ijayo Mwanaidi atakuwa na miaka 29.
Mhm.
Je, baba yake Mwanaidi ana miaka mingapi?
Miaka ijayo Mwanaidi atakuwa na umri wa miaka mingapi?
29.
Kumbe mkubwa.
Mkubwa.
Sasa kwani usimoe mjomba huyo?
Ili
Ukimoa siku ya kwenda kupeleka mali, tutajua umri wa babake.
93.7 EFM Tabora. Tabora. 92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
BWAKILA,
Baba.
kuna swala nataka nikwambie hapa
Ehe. Hebu niambie.
kuhusu kombe hili la dunia, mechi za usiku.
Usiku sasa ushaanza.
Mi leo sirudi kwenye nyumbani, naangalia mpira.
Wa mpira na kutokosa kurudi nyumbani wapi na wapi?
Ah, yani unajua masharti ya kombe la dunia sasa hivi,
Eh.
si unajua masuala ya FIFA haya.
Yamefanyaje?
Kuna mechi za saa 2 afu kuna mechi zile za saa 9 zile saa 9 urudi nyumbani kweli.
Ushamaliza kuangalia, si urudi. Unaenda wapi sasa mpira ushaisha?
Unajua kwenye msoka kuna wale memba wale, kuna mechi yani nyinyi si mnanga saa 2, Afu kuna sisi memba ambao TFF wamefanya ushirikiano na FIFA kwa ajili ya memba mashabiki.
Sasa ndio saa 9.
Sio saa 9 kiivo. Sasa hapo utarudi nyumbani nawe.
Sasa hapo nami naona kabisa kesho shule sijui kama nitaenda. Ana mpira hii mipira.
93.7 EFM Tabora. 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 Mwanza.
Baba.
Sema.
Na mwalimu ametugia homework, amesema nije nyumbani kufanyia. Tushirikiane na wazazi wiki ijayo pepa.
Omu nini?
Homework. Homework.
Ndo kinini hicho?
Sio chakula.
Kumbe nini kazi ya msozi huo nini?
Sio kufikiri chakula maana wewe kwa kula. Homework. Yaani maswali ya shule nije kufanya na familia ili mimi akili zikomae.
Yaani mimi nikukomazia akili wewe?
Wewe.
Ndio akili za shule mimi nikukomaza wewe? Kwa kila ulamu ya kufeli.
Kufeli?
Kama ulamu ya kufeli lete nikufanyie upeleke shuleni ukafeli vizuri.
Kweli na feli soda leta hapo nanifaulisha.
103.3 Mbeya.
Niazime Sikio inaletwa kwako na
Dodoma.
BWAKILA, Hayati Mwalimu Nyerere alifariki mwaka gani?
Anko. 1999.
Tarehe We, leo haya mwezi Ha?
14. Kwa 10.
Ah, jomba langu kichwa hilo. Sasa mjomba umejuaje mjomba?
I've bad head your time every single night.
Ha?
Is here nonsense.
Unasemaje?
Good night.
93.7 EFM Tabora. Tabora. 92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
BWAKILA.
Baba.
Kuna swala nataka nikwambie hapa.
Ehe. Hebu niambie.
Kuhusu kombe hili la dunia, mechi za usiku.
Usiku sasa ushaanza.
Mimi leo sirudi kwenye nyumbani, naangalia mpira.
Wa mpira na kutokosa kurudi nyumbani wapi na wapi?
Yaani unajua masharti ya kombe la dunia sasa hivi. Si unajua masuala ya FIFA haya.
Yamefanyaje?
Kuna mechi za saa 2, afu kuna mechi zile za saa 9 zile, saa 9 urudi nyumbani kweli.
Ushamaliza kuangalia si urudi. Unaenda wapi sasa mpira ushaisha?
Unajua kwenye msoka kuna wale memba wale. Kuna mechi yani nyinyi si mnanga saa 2. Afu kuna sisi memba ambao TFF wamefanya ushirikiano na FIFA kwa ajili ya memba mashabiki.
Sasa ndio saa 9.
Sio saa 9 kiivo. Sasa hapo utarudi nyumbani nawe.
Sasa hapo nami naona kabisa kesho shule sijui kama nitaenda. Ana mpira hii mipira.
93.7 EFM Tabora. Tabora.